Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Rais Obama aionya Ethiopia kuimarisha rekodi yake ya haki za binadamu na utawala bora katika ziara yake nchini humo. Baada ya Uturuki kuingia mzima mzima kupambana na IS, sasa yaanza kushambulia Wakurdi wa kaskazini mwa Iraq. Tamasha la kimataifa la filamu limemalizika kisiwani Zanzibar, huku filamu 400 zikiwa zimeshiriki kwa mwaka huu pekee. Na katika michezo, ushindi wa Chris Froome kwenye mashindano ya baskeli ya Tour de France waibua hamasa huko Kenya alikozaliwa. Mwalimu wake apuuzilia mbali tuhuma za kutumia dawa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Juma lililopita kulikuwa na taarifa ya shambulio la kujitolea mhanga nchini Uturuki. Juma moja limebadilisha dira nchini humo. Badala ya kuwa mtazamaji katika vita dhidi ya Islamic State nchini Syria, sasa ndege za Uturuki zinashambulia IS. Uturuki imekwenda mbali zaidi, inalenga sasa wapiganaji wa Kikurdi wanaotaka kujitenga na Uturuki na ambao wako kaskazini mwa Iraq. Yote hayo yanaitwa shambulio dhidi ya ugaidi. Aisha Yahya ana maelezo zaidi.
Gari la jeshi la Uturuki, shambulio lililofanywa na wapiganaji wa PKK wanaotaka kujitenga. Bomu liliua watu wawili na kujeruhi wane katika mashambulio yanayozidi. Pembe tatu zimefunuka baina ya Uturuki, PKK na wale wanaoitwa Islamic State. Wote inaonekana wanapigana. Uturuki imeitisha mkutano wa mabalozi wa NATO hapo kesho kujadili tishio la IS na PKK. Katibu mkuu wa NATO alihimiza watu kurejea katika mazungumzo ya amani ya karibuni na Wakurdi wanaotaka kujitenga.
We are helping them, supporting them in their effort to fight terrorism.
Tunawasaidia kupigana na ugaidi, lakini bila ya shaka nguvu ziwe kiasi, zilingane na tishio.
But of course, self-defense has to be.
Tulifikaje hapa? Tulipita siku chache za ghasia. Jumatatu watu 32 waliuawa katika bomu la kujitolea mhanga katika eneo la Wakurd Suruc kusini mwa Uturuki. Uturuki ililaumu kundi la Islamic State, lakini Wakurdi wanadai kuwa serikali ya Uturuki ilipika jungu na IS. Siku mbili baadaye kundi la Wakurd la PKK lililipiza kisasi na kuua polisi wawili wa Uturuki. Tena wikendi ndege za Uturuki zikaanza kushambulia maeneo ya IS na PKK na kuwakamata mamia ya wanaoshukiwa kwa wafuasi. Maandamano ya amani yalifanywa jana kukiwa na wasiwasi kwa makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya Uturuki na PKK yamevunjika na vita dhidi ya Wakurd vitarudi. Vita vya miongo mitatu vilivyoua watu 40,000, donda bado bichi.
The government's trying to do, starting a war between Kurdish people and Turkish people again, like civil war again.
Serikali inajaribu kuanza vita baina ya Wakurdi na watu wa Uturuki kama vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyopita.
We don't want to have a war again, and this country suffered enough all this war, and we won't let it.
Hatutaki tena vita. Nchi hii imeumia vya kutosha. Hatutaacha vita virudi.
Katika maeneo mengine maandamano yalikuwa ya ghasia huku Wakurdi wakishambulia serikali. Huu ni wakati tete katika hujuma dhidi ya Islamic State na kwa utulivu wa Uturuki yenyewe. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti zinasema ndege zimeshambulia kusini mwa Yemen punde tu baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano yakitarajiwa kutekelezwa. Walioshuhudia tukio hilo wanasema mizinga wapiganaji wa Houthi yaliyatwanga maeneo ya makazi mjini Taiz, lakini mji mkuu Sanaa na kati mwa Yemen ni tulivu. Pendekezo la kusitisha mapigano lilitolewa na serikali iliyoko uhamishoni na ushirikiano unaoongozwa na Saudi Arabia. Wachimba makaa 6 wameokolewa baada ya kunasa kwa juma zima ndani ya mgodi uliofurika Uliofurika kaskazini mashariki mwa Uchina. Watu watano bado wamenasa kwenye mgodi katika jimbo la Heilongjiang. Wenzao wanne walikufa pale mvua kubwa ilipoporomosha paa la mgodi. Mtoto wa kike wa mwimbaji maarufu wa Marekani hayati Whitney Houston amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 22. Bobbi Kristina Brown alipoteza fahamu tangu Januari baada ya kuzirai ndani ya bafu nyumbani kwake Georgia. Mama yake pia alikutwa hana fahamu ndani ya bafu baada ya kutumia mihadarati na ulevi mwingi miaka 3 iliyopita. Mwakilishi wa familia ya Houston alieleza kuwa Bobbi alifariki dunia huku amezungukwa na jamaa zake. Wasiwasi unaibuka miongoni mwa wakazi wa pwani ya Kenya kufuatia ongezeko la majeruhi na vifo kutoka machimboni, huku watoto wakiwa hatarini zaidi. Machimbo hayo ya mawe aghlab hutumika kwa masuala ya ujenzi. Wakazi wa eneo hilo mara nyingi huchimba mchanga na makampuni makubwa hukusanya saruji. Mwandishi wetu Ferdinand Omont alitembelea baadhi ya familia zilizoathirika kufahamu zaidi.
Hili ni eneo la Mabatani, kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya. Saa za shule zimemalizika. Wawili kati ya watoto hawa wangalikuwa bado kwa mama yao Mwanaidi Athman, lakini walikufa kwenye ajali ya machimbo ya changarawe iliyo hatua chache tu kutoka boma lake. Watoto watano walienda kujikosha kwenye maji yaliyokusanyika wakati ukuta wa timbo ulipoporomoka na kuwaangukia.
Tukaanza kuchakura watoto, tukaanza kusukuma marungu kutafuta watoto. Tukapata mtoto mmoja wa mwenzangu ambaye yeye alikuwa amefukiwa tu kidogo akapona. Akaanza kufukua tena, tukampata Ismaili ambaye ni wangu ashakufa. Tukafukua tena tukampata Kasimu ambaye ni wa mwenzangu alikuwa, tukampata ashakufa. Tukafukua tukampata Sheba wa mwenzangu alikuwa ashakufa. Tukafukua tena tukampata huyo wangu ambaye ni wangu ni wa pili sasa, huyo Jumaa wa miaka 14 huyo, tukampata pia ashakufa.
Watoto wanne walikufa siku hiyo. Mwanaharusi Rashid ambaye ni jirani pia alimpoteza mwanaye. Mchanga katika eneo hili bado ni mwepesi sana, na nikisimama yanipa taswira ya jinsi ilivyokuwa rahisi kwa mchanga huu kuporomoka na kuwaua watoto. Matimbo kama haya katika eneo ya pwani ni maeneo ya mapato madogo kwa wale ambao huja hapa kuvuna, lakini kwa wazazi waliopoteza watoto wao, matimbo haya sasa ni kumbukumbu ya mauti ya jinsi watoto wao walivyoaga dunia. Zaidi ya kilomita 80 kutoka hapa kwenye eneo la Kilifi, hadithi nyingine ya kutamausha. Hassan Majimbo aniambia mwanaye aliokota waya na chuma kwenye timbo akitarajia kuwa zingemsaidia kuunganisha redio iliyo nyumbani. Upande wa chini wa mdomo wake umelipuliwa wote. Anameza kila kitu kwa kutumia mrija. Aidha kusema pia imekuwa shida. Shule haendi tena. Anahitaji usaidizi mkubwa hadi imembidi babake kuacha kazi yake machimboni kumhudumia.
Ni tisho kwa wananchi, lakini pia ni mapato kwa wananchi wenyewe. Sasa hapo ndio lazima tu balance. Ikiwa tutaifunga, basi lazima tuhakikishe yule ambaye ataifunga, tutaifunga kwake atapata livelihood namna gani.
Wengi wanasema bila sheria kabambe za kuwadhibiti wenye machimbo na kuwalipa fidia waathiriwa, usalama wa wengi bado uko hatarini. Ferdinand Omondi, BBC Mombasa, pwani ya Kenya.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Katika ziara ya kwanza kufanywa na rais wa Marekani nchini Ethiopia, Rais Barack Obama ameionya nchi hiyo kwamba inahitaji kuimarisha haki za binadamu na utawala bora. Kundi la Wakurdi linaloshiriki katika mapambano dhidi ya wanamgambo wa Islamic State nchini Syria limeishtumu Uturuki kwa kushambulia vikosi vyake vilivyopo karibu na mpakani kwa mara kadhaa. Uturuki inasema inachunguza madai hayo.
Tamasha kubwa la kimataifa Zanzibar International Film Festival, yani ZIFF, limemalizika jana visiwani Zanzibar, ambalo mwaka huu limefanyika mara ya 18 tangu kuanzishwa kwake. Limepokea filamu zaidi ya 400 kwa mwaka huu pekee, huku ukanda wa Afrika Mashariki ukionyesha ushiriki mkubwa. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Sammy Awami alihudhuria siku ya mwisho ya tamasha hilo.
Kati ya filamu zilizochaguliwa kushiriki katika tamasha hili, Tanzania iliongoza kwa kuwa na filamu 16, ikifuatiwa na Afrika Kusini ambayo ilikuwa na filamu 9, huku Kenya ikiwa na filamu 8, Uganda 2, Burundi 2 na Rwanda 1.
Watu wa Zanzibar wamekuwa wanawasiliana na ulimwengu mzima kwa kutumia dau. Dau likipepea na kutia tanga likaenda mbali, limekwenda maili elfu na elfu kukutana na watu wanaokaa nchi mbali.
Waandaaji wa tamasha hili walisema wameridhishwa na ushiriki mkubwa wa filamu za ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa kweli ushiriki wa filamu za hapa nyumbani umekuwa unakuwa mwaka hadi mwaka. Utakumbuka kwamba filamu iliyoshinda ya kwanza ZIFF ilikuwa ni ya nyumbani, lakini baada ya hapo kukawa hakuna filamu zozote za nyumbani kwa muda mrefu sana. Lakini
Tuzo ya filamu bora ya Afrika Mashariki ilikwenda kwa filamu ya Going Bongo. Filamu hii inahusu daktari wa Kimarekani ambaye kwa bahati mbaya alijikuta na kwenda Afrika kujitolea katika shughuli za utabibu kwa muda wa mwezi mmoja. Filamu hii kwa sehemu imeigizwa nchini Marekani na kufanywa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini mwandaaji, mwandishi na mwigizaji mkuu wa filamu hii Ernest Napoleon anasisitiza kwamba hii ni filamu ya Kitanzania.
Na napenda mambo ya TV, sio kwamba napenda mambo ya TV sababu filamu ni Tanzania kwa sababu imetengenezwa Tanzania karibia 80% imejumuisha actors wa Tanzania na popote inapoonyeshwa duniani inaitangaza Tanzania.
Filamu fupi ya Kitanzania ya Samaki Mchangani ni moja ya filamu ambazo zilionekana kugusia moja kwa moja masuala ya kisiasa na kijamii yanayoibuka katika maisha ya kila siku.
Mitaa ya kila siku ya Lagos, ya Accra, ya Dar es Salaam, ya Nairobi, tunaona kwamba kuna watu bado kuna matatizo mengi, na matatizo haya lazima tuyaangalie, tugundue chanzo cha tatizo iko wapi. Kwa hiyo nataka nitengeneze filamu ambayo inaweza kuongea na watu wengi, kuwaburudisha, lakini pia kuwaelimisha.
Kwa miaka mingi, ukosefu wa mitaji umekuwa ni moja ya changamoto kubwa katika tasnia hii ya filamu, na hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Tangu hapo zamani waliokuwa wanafadhili au wanaotengeneza hizo filamu ni makampuni machache sana ya watu wenye fedha ambao wanawapa watengenezaji filamu fedha kiasi fulani cha kuweza kutengeneza kwa mahitaji yao na matakwa yao na hadithi zao.
Tasnia ya filamu hapa nchini imekuwa ikikumbana na changamoto nyingi sana kama vile fedha na utaalamu. Lakini tamasha hili limeshuhudia moja ya kazi nzuri sana ambazo zimefanywa na wazawa hapa, hata kama umekuwa wakikumbana na changamoto zote hizi. Mwaka ujao, maeneo mengine ya tasnia hii ya filamu kama vile uandishi yatakuwa yameboreshwa. Sammy Awami, BBC, Zanzibar.
Rais Obama akiwa kwenye ziara ya kwanza kufanywa na rais wa Marekani nchini Ethiopia ameonya kuwa nchi hiyo inahitaji kusafisha sifa yake ya haki za binadamu na utawala bora. Akihutubia waandishi wa habari, Barack Obama amesema kuwa amezungumza kinaga ubaga na Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn na kuongezea kuwa nchi hiyo itaimarika endapo ataruhusu sauti za wananchi kusikilizwa. Bwana Desalegn amesema kuwa demokrasia nchini Ethiopia inazingatiwa na imekita mizizi. Mwandishi wetu Ansoi alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Serikali ya Ethiopia pia imekosolewa kwa kugandamiza upinzani. Kwa mfano, katika uchaguzi uliofanyika miezi kadhaa iliyopita, chama kinachoongoza kilishinda viti vyote vya ubunge na kuacha upinzani ukilalamika. Kwa hilo, waziri mkuu alisema kwamba yuko tayari kujifunza kutoka kwa demokrasia zilizokita mizizi kama vile Marekani. Bendera ya Marekani yapepea kwa mara ya kwanza kabisa nchini Ethiopia. Nchi hiyo ni rafiki wa karibu kabisa wa Marekani na hivyo ziara ya rais imepokelewa vyema. Ziara ilianza vyema, Rais Obama akipongeza Ethiopia kwa mchango wake katika kupambana na wapiganaji wa Al-Shabaab. Alisema ana imani nao pamoja na majeshi mengine ya Afrika nchini Somalia na hivyo hata yatuma yale ya Marekani, bali usaidizi wao utakuwa tofauti.
Ethiopia is a major contributor as well.
Milipuko ya jana mjini Mogadishu inatukumbusha kuwa makundi ya kigaidi kama Al-Shabaab hayana lolote ila uharibifu na kuua, na lazima wakomeshwe.
Ethiopia has also been a key partner as we seek to resolve the ongoing crisis in South Sudan.
Tuna kazi kubwa hapa.
Alisema ana imani nao pamoja na majeshi mengine ya Afrika nchini Somalia na hivyo hata yatuma yale ya Marekani.
There's still more work to do. And I think the Prime Minister is the first to acknowledge that there's more work to do.
Bado kuna kazi ya ziada na nadhani waziri mkuu aliyekiri kuwa kuna mzigo wa kazi.
The way we think about these issues is we want to engage with governments on areas of mutual concern and interest.
Namna tunavyokabili masuala kama haya ni kushirikiana na serikali juu ya maeneo yanayotuhusu na maslahi kwa njia ile ile.
Lakini kulikuwa na masuala tata kama ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Waziri Mkuu wa Ethiopia naye alishikilia msimamo mkali wa nchi yake.
We want to work on this issue. It's our concern. But something has to be understood that this is a fledgling democracy, and we are coming out of centuries of undemocratic practices and culture in this country.
Uandishi wa habari lazima uheshimiwe ili usikiuke mipaka, jambo lisilokubalika hata nchini Marekani. Tunahitaji waandishi waliostaarabika na uandishi wenye heshima kama ajira.
Rais Obama anatarajiwa kuhutubia viongozi wa Umoja wa Mataifa hapo kesho, akiwa rais wa kwanza wa Marekani kufanya hivyo. Ansoi, BBC, Addis Ababa.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Nini siri ya urembo kwa Mexico? Kwa mara nyingine wamekuwa mabingwa wa kombe la CONCACAF baina ya mataifa ya Amerika ya Kati, Kaskazini na eneo la Karibia kwa kuwakomesha Jamaica. Tutakuletea taarifa hiyo na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Na sasa tupate taarifa za michezo. Mwendesha baskeli Chris Froome amekuwa anafurahia ushindi wa mashindano ya Tour de France hapo jana na kuwa Mwingereza wa kwanza kushinda taji hilo mara mbili. Lakini pia Froome ambaye ni mzaliwa wa Kenya amekuwa na tafakari masaibu aliyoyapata kwenye mashindano hayo nchini Ufaransa ya kutemewa mate na kurushiwa mikojo na baadhi ya mashabiki wa Ufaransa. Pia kutokana na kuhodhi mchezo huo kwa kipindi kirefu, alifanyiwa vipimo vingi vya uwezekano wa kutumia dawa za kusisimua misuli. Froome alianza uendeshaji baskeli akiwa mdogo nchini Kenya alikozaliwa, na mwalimu wake katika mchezo huo David Kinja anasema hashangazwi na kejeli hizo.
Hii mchezo wa baiskeli ni mgumu sana, hasa katika hicho kiwango cha kina Chris Froome, na kwa sababu hiyo kulikuwa kuna mabingwa wengi sana wenye wanatumia madawa kama kina Lance Armstrong, unaona kama kina Contador huyu pia aliwahi kushikwa na akatolewa kwenye ubingwa na akapokonywa jazi na akabaniwa miaka 2, na kuna wengine wengi ya, hata mimi nilipokuwa niko professional kule Italy nilikuwa na changamoto kama zile, mpaka wengine wakawa wananiambia huwezi kunawiri hapa kama uko msafi, lazima utumie madawa. Lakini mimi nilikuwa nimewambia si lazima, maana unaona uhafifu wao tu, wajua sisi tumetoka kwenye changamoto nyingi huku. Lakini sasa ukiangalia Chris Froome alipoanguka mwaka jana, hata hakuongea mambo ya doping, hakuongea mambo ya madawa, waliongea sana mambo ya huyu hafifu huyu. Lakini sasa mwaka huu hakuanguka. Na amekataa kuanguka kabisa, yani amejikinga na ako chonjo kila kitu. Na sasa wakaonelea afadhali waongee mambo ya dawa, waseme huyu basi kama haanguki na anashinda, sasa huyu ni dawa huyu.
Mexico imeshinda kombe la mataifa ya Amerika ya Kati, Kaskazini na eneo la Karibia baada ya kuifunga Jamaica bao 3-1 kwenye fainali huko Philadelphia, Marekani. Timu zote zilionyesha nguvu sawa hadi dakika 30 wakati nahodha wa Mexico Andre Guardado alipofunga la kwanza. Mexico walishika usukani baada ya kupata mabao mawili ndani ya dakika 15 za kwanza kipindi cha pili. Jamaica walipata moja la kufuta machozi, lakini Mexico wakaibuka washindi na kutoa kombe hilo la CONCACAF kwa mara ya 7. Klabu ya Manchester United imemsajili goalkeeper kutoka Argentina Sergio Romero kwa mkataba wa miaka 3. Golikipa huyo mwenye umri wa miaka 28 alisajiliwa bila masharti kutoka klabu yake ya zamani Sampdoria akiwa na sifa ya kuwakilisha nchi yake mara 62. Yeye atakuwa msaidizi wa kipa mkuu David De Gea akichukua nafasi iliyokuwa ya Victor Valdes aliyeachwa nyuma wakati wa ziara ya Manchester United nchini Marekani hivi karibuni. Ni hayo tu katika michezo. Madaktari nchini Uingereza wametengeneza jicho bandia ambalo linaweza kupandikizwa ili kutibu hali inayopeleka mtu asiweze kuona. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 80 ambaye ana matatizo ya seli ya jicho lake kuhusiana na umri wake amefanyiwa upandikizaji wa jicho hilo katika hospitali moja katika Manchester. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa Ray Flynn, dunia inaiona kama hivi.
Sehemu ya katikati ya jicho lake halina uwezo wa kuona, hivyo anategemea sehemu ya pembeni ya jicho lake.
I can't use the cash machines.
Siwezi kutumia mashine ya kutolea pesa.
I'd like to be able to go shopping and finding things and doing my own PIN number in the bill, but my brother has to do all that.
Ningependa kwenda madukani na kuangalia vitu na pia niweze kuweka namba yangu ya siri ya benki wakati wa kulipia bidhaa.
He does everything.
Lakini ndugu yangu ananifanyia kila kitu.
I want to look at the back of your eye. I want to examine the retina prior to doing your surgery this afternoon.
Seli ya jicho la Ray limekauka na pia sehemu inayoingia nuru ndani ya jicho lake imeathirika kutokana na umri. Hali hii huwaathiri sana wakongwe.
Have a look at the left.
Kundi la madaktari wapasuaji katika hospitali ya macho Royal Isle Hospital katika mji wa Manchester hapa Uingereza wako tayari kumfanyia Ray upandikizaji wa jicho la bandia nyuma jicho lake la kulia. Upandikizaji huu wa jicho la bandia ni wa kwanza wa hali hii alionayo Ray. Inafanya kazi hivi. Mgonjwa anavaa miwani maalum ambayo ina kamera ya video. Yale anayoyaona hupitishwa bila ya waya na kuingia ndani ya jicho la bandia lililopandikizwa. Mionzi huchangamsha seli zilizobaki ili kupeleka ishara za uwezo wa kuona katika ubongo.
No, he doesn't see it with the peripheral vision.
Wiki mbili baada ya upasuaji, jicho la bandia limeanza kufanya kazi.
Diagonal, vertical, horizontal. Oh, it was wonderful to see the bars on there.
Oh, ajabu lioje kuona mistari.
It was really good.
Vizuri kabisa.
Kwa daktari wake, hili ni jambo muhimu sana.
This provides hope to patients with not only this condition, but also to other patients with loss of central vision due to degenerative diseases.
Hii imeleta matumaini makubwa sio tu kwa wagonjwa wenye hali kama hii, lakini pia wagonjwa wengine waliopoteza uwezo wao wa kuona kutokana na maradhi mengine ya neva.
Upandikizaji wa aina hii utagharimu zaidi ya dola 230,000. Jicho kama hili haliwezi kuona kama jicho la binadamu, lakini teknolojia inaendelea na hii ni hatua kubwa sana katika utengenezaji wa macho bandia. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ambapo wengi tu mmetuletea ujumbe. Tunaanza na Martin Nyalusi kutoka Songea. Yeye anasema nadhani ushindi huo, maanake tunazungumzia kuhusu ile taarifa ya Froome, nadhani ushindi huo utakuwa chachu zaidi na hamasa kwa vijana wa Afrika Mashariki kupenda mchezo wa baskeli. Na hapa naona na Twitter nyingine ya Juma mwanaharakati wa Nzega, yeye anasema hakika ushindi wa Froome unatoa ushawishi mkubwa kwa vijana Afrika Mashariki kupenda mchezo wa baskeli. Na Facebook ya Adili Mwasomola wa Dar es Salaam anasema mchezo wa baskeli unapuuzwa na wengi, labda hii itawafanya watu waupende, japo hautofikia soka, ushawishi bado ni mdogo sana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter au vile vile Facebook. Na sasa hebu tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye hebu tuone picha hizi kutoka Kosovo ambapo kuna mashindano ya wapiga mbizi kutoka daraja refu kama mita 22 hivi. Washindani 20 wameshiriki kwenye tukio hilo la kila mwaka katika mto unaoitwa White Dream, ambapo kwa mara ya kwanza mashindano hayo yamefanyika miaka 60 iliyopita. Mshindi alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 28 akiitwa Florit Gashi ambaye amezawadiwa euro 500. Nadhani umeona huo urefu, lakini tahadhari tunakupa usije ukajaribu kutafuta daraja na wewe ukasema ngoja ujaribu, ni hatari. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.